Nafasi hii kukaribisha ili uweze kuongea na sisi pamoja na Watanzania wanaotufuatilia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Kwa maana hiyo nitambue uwepo wako Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini namuona pia Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abbas, ndugu Deogratius Balile, Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, ndugu Bakari Machumu, Makamu Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, ndugu Gerson Msigwa, Msemaji Mkuu wa Serikali, pia ndugu Anita Mendoza yupo? Anita hakufika. Lakini ndugu wahariri wa vyombo vingine vya habari mliopo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na wengine kumshukuru Mungu kutujalia kukutana hapa leo. Nimefurahi nimekutana na wahariri kama kundi moja muhimu ndani ya nchi yetu, ingawa nimekutana nao nadhani siku 100. Mimi nilikuwa na hesabu leo ya 29 ndio 100, nikaambiwa hapana 26, wengine wananiambia hapana 27. Mradi nimekutana nanyi ndani ya vuguvugu la siku hizo hizo. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini baada ya kuwashukuru Jukwaa la Wahariri na wahariri wote mliopo, nishukuru pia watoto wangu wasanii kwa kuwa nasi, mmejitoa kuja kutushusha tension wakati tunazungumza haya. Tunawashukuru sana. Kwa ujumla, kama tunavyofahamu, vyombo vya habari mbali na kutoa habari na taarifa kwa wananchi na kuelimisha umma, vyombo vya habari pia vina mchango mkubwa kulinda umoja wa kitaifa, usalama wa nchi na pia kuchochea shughuli za maendeleo. Aidha, vyombo vya habari vinasaidia sana kufichua maovu kwenye jamii, ikiwemo vitendo vya uzembe kazini, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na mambo mengine kama hayo. Mmekuwa very active kwenye upande huo. Kwa msingi huo, kupitia kwenu wahariri wa vyombo vya habari, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ndani ya nchi yetu. Binafsi napenda niwashukuru kwa namna mlivyonipa ushirikiano tangu nimepata dhamana ya kuliongoza taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa nitashirikiana na kufanya kazi nanyi kwa karibu zaidi, ikiwa ni pamoja na kushughulikia baadhi ya concern au changamoto au yanayowasibu yaliyoletwa hapa na mwenyekiti wenu wa Baraza la Wahariri Tanzania. Kwa niwahakikishie kwamba serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja nanyi. Tutafanya kazi kwa karibu na tutawashirikisha kama mmoja wenu alivyoomba. Ndugu zangu, sasa niende kwenye yale yaliyoulizwa. Leo hii ni vizuri kwamba mimi sikuja tu kuambia maneno nitoke niende zangu, lakini tunazungumza. Mmezungumza nami nitazungumza, na tutapanga mipango baadaye huko tukutane ili kumaliza haya ambayo leo hatutamaliza kuyazungumza hapa. Nianze na aliyoyazungumza mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, na la kwanza alizungumzia hali ya uchumi ya vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari baadhi yao vinafungwa, vinashindwa kujiendesha. Na sababu ni kwamba Imenyimwa matangazo. Sasa hili la kunyimwa matangazo sijui, sijalikuta kwenye meza. Katika faili zote nilizozitoa hili sikulikuta. Lakini pia niseme matangazo haya kuna ya serikali, kuna ambayo yanatolewa na sekta binafsi. Nadhani zaidi ni competitiveness ya vyombo vya habari kwenye kupata haya matangazo. Kwa wale ambao wako wanahima, wako active kupata haya matangazo na kwa wingi, na ni matangazo ya aina gani, yanalipwaje, wale wanakwenda vizuri. Lakini wale ambao hawajawa active, basi mambo hayawi vizuri. Nataka nikupeni mfano. Mimi kule Zanzibar, network yote akina Masuluhu tumefungua kituo cha TV kinaitwa Sunet, Suluhu Networks TV. Lakini nadhani kimeanza mwaka jana kidogo kidogo, mwaka huu kimepata license ya kujiendesha. Lakini mpaka leo mishahara tunachanga. Hatujawa active kupata matangazo ya kukiendesha hicho kituo. Bado tunachanga, kina Suluhu ndio tunalipana huko mishahara. Tunalipa wahariri, tunalipa watu wa news, tunalipa nani kwa kuchanga. Sasa wito wangu kwa wenzangu ni kwamba changamkieni matangazo, ndio mtaweza kugenerate pesa tuweze kulipa na kuendesha kituo. Sasa na wenzangu ambao wako kama kituo cha kina Suluhu, naomba wachangamke kwenye matangazo. Kama kulikuwa na hilo katazo, mimi sikulikuta, lakini nataka niwahakikishie wakati wangu huu sitakataza. Matangazo ni kinyang'anyiro na uwezo wa mtu kupata matangazo na kujiendesha. Lakini pia kulikuwa kuna